Na furaha ya kuwaona watoto wangu sasa hivi na wabeba mmoja mmoja. Nina furaha sana.
Rukaya na Suraya ni watoto waliozaliwa Machi 2023 wakiwa wameungana, lakini juhudi za madaktari bingwa zimefanikiwa kuwatenganisha na sasa wana afya njema.
Watoto walikuwa wameungana sehemu ya kifua kwa chini, lakini na tumbo sehemu ya kitovu kwa nje, lakini kwa ndani walikuwa wameungana sehemu ya ini ambayo ilikuwa na kama upana wa sentimita 4-5. Na upasuaji ulichukua muda wa masaa 6 kukamilika.
Lakini pia daktari akaeleza kwa undani namna walivyofanikiwa upasuaji huo.
Watoto kama mnavyoona wamepona kabisa, na wataweza kuwa wanaishi kama watoto wa kawaida, lakini kwa namna ambavyo walikuwa wameungana ni watoto ambao ukiacha katika hali ya kawaida ambao ukiweza kumpasua mgonjwa yote au mtoto ni lazima kuwa kuna follow up visit za mara kwa mara ambazo tumewapangia. Lakini pia kwa sababu waliungana, walikuwa wamepoteza ile hali ya kuwa na zile milestones, yani kwamba tunategemea mtoto ataanza kutambaa, atashika kiti, meza, atasimama, atatembea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vime lag behind. Lakini wako wataalamu wa physiotherapy ambao katika kipindi ambacho baada ya operation walikuwa wakiwafuatilia na kuwapa mazoezi, na bado baada hapo watakuwa wanaendelea kufuatiliwa na kuhudhuria kliniki za physio za upasuaji watoto na watoto ambao sio upasuaji.
Furaha ya mama huyu haielezeki kuona watoto wake wakiwa wenye furaha na afya tele.
Tarehe 10 mwezi wa 3 nilijifungua watoto walioungana. Baada ya kujifungua nililetwa Muhimbili tarehe 10 mwezi wa 3. Nipo hapa mpaka sasa. Watoto wangu walitenganishwa tarehe 16 mwezi wa kwanza. Napenda kuishukuru serikali kwa msaada wake, kwa sapoti yake kubwa alionisapoti.
Huu ni mchango wa serikali kwa sababu uwekezaji mkubwa uliofanywa na awamu yetu ya sita ndio umetuwezesha kufanya hii. Sasa katika njia moja sisi kama madaktari, wauguzi na kadhalika kulipa huo uwekezaji, tumeweza kuwafanyia hawa watoto na kukaa nao kwa miezi 11 bila gharama yoyote kutoka kwao.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imeendelea kufanya upasuaji mkubwa wa kibingwa katika nyanja tofauti na hata kurejesha furaha kwa wagonjwa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.